Asante pia Bwana Zlatan Milisic. Sensa hoye! Sensa hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba nimkaribishe Dr. Albina Chuwa ambaye huyu ni mtakwimu mkuu wa serikali Tanzania Bara, ili naye atupe maelezo mafupi kuhusu maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi wenzangu, naomba niseme itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, maelezo nitakayotoa hapa tumeyaandaa na mwenzangu, pacha mwenzangu Mashavu Omari, if you can stand up please. Kwa hiyo ni ya ofisi zote mbili hizi za Muungano. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nami niungane na wenzangu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika tukio hili la kihistoria ndani ya serikali yako ya awamu ya sita ya kuzindua nembo na tarehe ya sensa ya mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, nalisemea hili ni tukio la peke yake kwa sababu sasa nembo ya sensa ya watu na makazi ya Tanzania inaenda kupeperushwa pale New York kwenye idara ya idadi ya watu kwa nchi nyingine zote duniani. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kama alivyozungumza kamisa wa sensa, ofisi hizi mbili za takwimu zimeendelea kufanya maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa kasi kubwa kweli kweli. Hatulali Mheshimiwa Rais. Na hii ni kwa sababu ya kuendana na ratiba ya sensa, na hii ni sababu ya kuendana na mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kutekeleza sensa katika raundi ya miaka ya 2020 mpaka ambayo imeanza mwaka 2015 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo nchi yetu iko mwaka 2022. Kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima tutekeleze agizo hili la Umoja wa Mataifa ambapo sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa lengo la kwamba Tanzania will not be left behind. Tanzania will be counted in. Huo ndio msingi wake. Mheshimiwa Rais, ni takribani sasa miezi mitatu imebaki kufika Agosti 2022. Hatuna shaka kwa kuwa tuna utashi wa siasa katika kutekeleza zoezi hili la sensa. Kama alivyosema pia kamisa wa sensa, kazi hii imeshakamilika kwa asilimia 79, haijawahi kutokea katika kipindi kama hiki. Mheshimiwa Rais, nalisema hii, mimi ni sensa ya tatu kuisimamia katika nchi hii. Kwa hiyo asilimia hii tumepiga hatua kubwa kweli kweli. Na hii tumeifanya hivyo Mheshimiwa Rais kwa sababu ya wenye viti wa sensa wa taifa inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa pili wa Rais. Mheshimiwa Rais, nalisema hili kutoka moyoni, wanatutia moyo kweli kweli kwenye kutekeleza kazi hii kubwa ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Rais, nizungumze hili. Kazi ya kukusanya takwimu, kazi ya kuchambua na kusambaza takwimu ni kazi shirikishi, sio kazi za ofisi za takwimu. Hapana, hizi ni kazi shirikishi kuanzia anayepanga mipango ya maendeleo hadi mwananchi wa kawaida anayetoa taarifa za kitakwimu. Na hii ni kwa kanuni ya katiba yetu ya mwaka 77 kwa lengo la kuisaidia serikali kuweza kupanga mipango ya maendeleo ambayo tunakuwa tunaizungumza kila siku. Mheshimiwa Rais, nachotaka kukisema hapa ni nini? Nachotaka kukisema Mheshimiwa Rais ni kwamba Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kimataifa. Ofisi hizi mbili zimeendelea kushirikiana kwa hali na mali kutoka ofisi za Umoja wa Mataifa, kutoka shirika linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA. Hawa ndio wanaokwenda kusema kwamba sensa ya Tanzania imefanyika kwa kufuata miongozo ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais, mwezi Machi tulikuwa na uangalizi wa Umoja wa Mataifa na wengine walitoka UNECA, Kamisheni ya Takwimu Afrika. Walikuja kupitia mifumo yetu ya kufanya zoezi la sensa pamoja na uhamasishaji. Mheshimiwa Rais, wameridhika kwa kiasi kikubwa kwamba Tanzania tuko tayari kufanya sensa. Na Mheshimiwa Rais, walichokishangaa sana wenzetu ni kuona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais wa nchi kusimama na kuielezea sensa. Lakini mimi nilichowaambia, niliwaambia Mheshimiwa Rais huyu ana background ya takwimu, ndio maana anasimama hivi. Anataka kwenda kupanga mipango ya maendeleo ya serikali yake kwa kutumia ushahidi. Tunasema kwa kutumia evidence based na sio opinion based, kwamba inatoka huku na kwenda mawaziri wetu wa fedha. Walifurahi sana Mheshimiwa Rais. Hili nalisema nikisimama hapa kama mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika. Hakuna rais kama hivi anaweza akakaa saa hizi hapa kuelezea umuhimu wa takwimu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, kazi iliyobaki sio kubwa kama tulikotoka sasa. Ameshazungumza Mama Kamisa hapa. Tunaenda huko kwenye mafunzo, tutashirikisha watu wote wenye uwezo. Tutakwenda huko kuhakikisha kwamba tunaenda kuhesabu watu na kuchukua taarifa zao za kitakwimu kwa maeneo yote ya kiuchumi, mazingira wanayoishi, makazi wanayoishi, kwa lengo la kupanga mipango yao ya maendeleo inavyotakiwa. Mheshimiwa Rais, napenda kusema pia kwamba miongozo yote ya kukusanya takwimu hizi imeandaliwa, na miongozo hii inahusu watu wote watakaokuwa safarini siku ya kuhesabu watu watahesabiwa kwa namna gani, wavuvi, wakulima, wafungwa, watu wote. Miongozo hii ipo na imekuwa inaandaliwa kila baada ya sensa, na pia tunaendelea kuiangalia miongozo iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wote nchi hii wanaenda kuhesabiwa. Hatutaki kukupata under coverage tuliyoipata ya 5%. Tunataka watu wote wapate maendeleo jinsi serikali yako Mheshimiwa Rais inavyotaka. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nilimalize kwa kusema kwamba tumeendelea kupokea ushirikiano wa kutosha kutoka UNFPA na kutoka pia shirika la watoto duniani UNICEF. Mheshimiwa Rais, wiki ijayo tunaenda kupokea vishikwambi 830 kutoka shirika la UNICEF. Tunaenda kupokea kompyuta 30 kutoka UNFPA kwa wiki ijayo. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Rais, naomba nimsimamishe Brian Mark aweze kuwevu mkono wake kwako Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha ushirikiano uliopo, na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, niseme ndugu zanguni, nawashukuru sana na niseme kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu anatosha. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nashukuru sana, asante sana.